Bwana, ile mashine ya Ubaya Ubwela ambayo wanasimba wengi walikuwa wakitamani na wakizungumzia kwelikweli, na pengine mioyo yao iliuma na ilisononeka baada ya taarifa kusikika zikieleza ya kwamba Elie Mpanzu na Simba dili limeota mbawa, na taarifa zikaja zikasema ya kwamba Elie Mpanzu amepata timu nchini Ubelgiji katika moja kati ya klabu kubwa ya Genk nchini Ubelgiji, na wengi wakaona ya kwamba ndoto ya Elie Mpanzu na mashabiki wa Simba imeishia hapo. Sasa taarifa ikufikie ya kwamba chuma mashine ya Ubaya Ubwela ipo Tanzania na imepokelewa leo. Na taarifa zinasema ya kwamba Elie Mpanzu tayari ameshamalizana na Simba na kinachosubiriwa sasa hivi ni dirisha dogo la usajili, ambapo likija kuruhusiwa basi Elie Mpanzu atangazwe kama mchezaji mpya wa Simba. Simba Sports Club wamekuwa wakihusishwa mara nyingi na mara nyingi wamehusishwa na dili la kumnasa Elie Mpanzu, winga Tereza fundi kwelikweli kutoka AS Vita ya DR Congo. Elie Mpanzu inaelezwa ya kwamba yeye alikuwa tayari moyo wake umejawa na mahaba mazito na Simba Sports Club, yaani tayari moyo wake ulikuwa umejawa na mahaba mazito ya kwenda kuchezea timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mabosi wa AS Vita wao ndio walikuwa wanakaza na kumtafutia timu nyingine kama majaribio nchini Ubelgiji, lakini yeye alikuwa yuko tayari kuitumikia timu ya Simba, na kuna kipindi ilielezwa ya kwamba aligomea hata mazoezi ya klabu yake ya AS Vita na kuona ya kwamba hawamtendei haki, yaani aligomea hata kufanya mazoezi kutokana na tu aende akacheze klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hii ni habari njema kwa mashabiki wa Simba Sports kwa sababu ni mchezaji ambaye wengi walikuwa wanatamani ajiunge katika klabu yao kwa muda mrefu na kwa kipindi chote cha usajili tokea dirisha kubwa la usajili lilipofunguliwa, Elie Mpanzu lilikuwa jina ambalo lilikuwa linaimbwa kwa asilimia kubwa kwelikweli. Wapo ambao walikuwa wanaamini ya kwamba Elie Mpanzu atakuja kuichezea klabu ya Simba, lakini wapo ambao walikuwa hawaamini hilo, wakilihusisha na kile ambacho kilikuwa kilitokea misimu mitatu nyuma cha Sese Manzoki baada ya wekundu wa Msimbazi kumkosa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wameshindwa kuamini kama dili la Elie Mpanzu litakuja kutimia kucheza katika timu hiyo yenye maskani yake mtaa wa Msimbazi. Sasa Simba imekamilisha usajili wa Elie Mpanzu. Nikukumbushe kidogo kwa usajili ambao Simba wameufanya msimu huu. Wengi walikuwa wanaona wachezaji ambao walikuwa wanatangazwa, wanatambulishwa na Simba lakini mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanakwambia ya kwamba ili tuone Simba imetimiza kwelikweli usajili msimu huu, basi bado jina la mchezaji mmoja tu na mchezaji huyo ni Elie Mpanzu. Yaani ili waone ya kwamba wamefanya usajili wa kueleweka na wa maana, basi Mpanzu alitakiwa afunge dimba. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini Mpanzu ameingia ndani ya mioyo ya wanasimba. Ni kutokana na kile ambacho alikionyesha katika ligi ya Kongo. Kumbuke kwamba moja kati ya ligi ngumu sana katika bara la Afrika, hutaacha kuizungumzia ligi ya Kongo, lakini uwezo wake, kumbuke huu ni bwana ni winga Tereza tali kwelikweli. Kwa hiyo wanasimba waliamini kabisa huyu akija kuungana na wachezaji ambao waliopo sasa hivi, Simba itakuwa ni tishio kwelikweli ndani ya bara la Afrika. Na mimi nikwambie tena, endapo Simba akafanikiwa kuvuka hapa, basi hizo timu ambazo zitaenda kukutana na Simba katika hatua ya makundi pamoja na robo fainali huko mbele, wana kitu ambacho wataenda kusimulia, kwa sababu Simba imeonekana imetimia kwelikweli katika sajili ambazo umeziona hapa katikati. Hata mchezo wa kwanza wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Tripoli ambao walichezwa pale Libya, wengi waliiona. Hebu imagine pale anapatikana mwamba Elie Mpanzu, unadhani Simba ya msimu huu itakuwa ya kawaida? Basi nikwambie tu na niwakumbushe wengi na timu nyingi za ligi kuu Tanzania zijipange, maana chuma kimetua, mashine ya ubaya ubwela kama wengi ambavyo wanazungumza na msemaji wa Simba ambavyo anazungumzwa Imetua Bongo na tayari imeshamwaga wino ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Na leo nimeona msemaji wa Simba Ahmed Ally akiwa amemwaga maua mengi sana na amemsifia sana Elie Mpanzu. Hii inaonyesha ni dhahiri ya kwamba mwamba Elie Mpanzu tayari ni mwekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kwa sababu wengi tulimuona Ahmed alivyokuwa akimwagia sifa nyingi sana mchezaji Leonel Ateba kabla hajajiunga na Simba. Wengi wapata mashaka huenda Ateba anatakiwa na Simba, ikawa vile vile. Lakini tulimuona pia Musa Kamara, golikipa wa Simba wa sasa hivi, kabla hajasajiliwa, Ahmed alikuwa akimwaga sifa nyingi sana kwa Kamara, mzigo ukatimia, Kamara yuko Simba. Sasa hivi sifa nyingi zinaenda kwa Elie Mpanzu. Hiyo ni kodi ambayo mwana Simba atakuwa uijue ya kwamba Elie Mpanzu ni mwekundu, na taarifa zinasema ya kwamba Mohamed Dewji mwenyewe tajiri ndiyo amekamilisha mpango mzima, na yeye ndiyo amefosi mchongo mzima wa upatikanaji wa Elie Mpanzu katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba kuna kitu ambacho wamedhamiria. Ukiangalia kwenye ligi, michezo miwili kwenye ligi sasa hivi, vile ambavyo wanacheza, kila mchambuzi akizungumza na vile Simba ambavyo inaonekana, kuna kitu kikubwa ambacho wamekidhamiria msimu huu. Lakini pia kwenye michezo ya kimataifa ukiangalia Simba ya msimu huu unaona kabisa kuna kitu kikubwa ambacho kimedhamiriwa na Simba, na mashabiki wana imani kubwa na kocha Fadlu Davids. Wapo wengine wanakuambia huu jamaa ana mbinu za Pep Guardiola. Yani sio maneno tu, wanakuambia kwamba huyu mbinu zake ni za Pep. Kwa hiyo ni imani ambayo imerejea kwa wanasimba kwa timu yao kutokana na usajili ambao umefanyika, lakini pia imani ile ambayo ilitoweka ndani ya Simba Sports Club katika misimu mitatu iliyopita, misimu mitatu mfululizo juu ya viongozi wao. Ukumbuke kwamba misimu mitatu mfululizo ndani ya Simba, mashabiki na baadhi ya wanachama walikuwa hawana imani na viongozi ambao wapo wanaiongoza timu hiyo. Mmoja kati ya jina ambalo limehusishwa mara nyingi na wana Simba kupokea lawama nyingi ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Wengi walionyesha ya kwamba hawaridhiki na Simba, lakini kwa namna ambavyo kiongozi huyo anafanya majukumu yake ndani ya Simba, yaani hawaridhishwi na namna ambavyo Murtaza Mangungu kwa kipindi hicho alikuwa akitekeleza majukumu yake, yani akifanya majukumu yake pasipo utekelezo ndani ya Simba. Kwa hiyo kuna lawama nyingi sana zilitupiwa kwa mwenyekiti huyo wa Simba Sports Club, lakini pia tujue kwamba hata msimu mwaka jana ilisababisha hata mwenyekiti aliyewahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, tazungumzia Salim Abdalla Try Again, kung'atuka katika nafasi hiyo ya mwenyekiti wa idara ya wakurugenzi ya Simba, na baadaye akaichukua mwekezaji mwenyewe Mohamed Dewji. Na Mohamed Dewji kuna kitu alikiahidi baada tu ya Murtaza Salim Try Again kumwachia madaraka hayo. Alisema ya kwamba timu hii niachieni mimi sasa hivi, nitafanya usajili mimi na kila kitu nitakifanya mimi, lolote ambalo litatokea baya wa kulaumiwa ni mimi. Kwa hiyo ujue ya kwamba usajili wa sasa hivi ambao unafanywa ndani ya Simba, anayetekeleza majukumu hayo ni mwenyewe tajiri Mohamed Dewji, na ndio maana leo unaweza ukaona wachezaji ambao wametua ndani ya Simba ni wachezaji ambao ni professional player ndani ya Afrika, yaani ni wachezaji wenye quality kubwa ndani ya Afrika. Ndio maana Simba leo hii pamoja ya kwamba wachezaji wengi ni wapya, lakini unaweza ukaona ya kwamba hawana pressure. Unaweza ukasema ya kwamba ni wachezaji ambao wako ndani ya Simba kwa muda mrefu. Unaweza ukasema ya kwamba wachezaji ambao wako Simba ni wachezaji ambao walikuwepo misimu miwili kabla, kutokana na pressure ile haipo ndani ya Simba Sports Club. Kubwa zaidi ni hilo la winga teleza Elie Mpanzu ndani ya Tanzania na tajiri Mohamed Dewji mwenyewe tayari kukamilisha mchongo mzima. Mfuatiliaji, mimi ni kuachie wewe hapo, unaionaje hiyo Simba ya Elie Mpanzu, Leonel Ateba, Joshua Mutale, Mukwala, Steven Mukwala pamoja na wakina wengi Akajefa, wapo wengi wakina Kijiri wengi ambao wamesajiliwa. Unaionaje Simba Ya msimu huu. Nadhani ya kwamba tajiri Mohamed Dewji anataka kuifanya vipi Simba, anataka kutengeneza timu ya aina gani? Na Fadlu Davids tayari kapewa imani kubwa na wanasimba. Nadhani Simba itakuwaje? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme shukran